Haidari, simamia basi.
Nzuri kwa habari za siku. Ah,
Habari
Igunga kwema, karibu sana.
Asante.
Habari za Tabora. Watu salama?
Sheikh Hassan, njoo njoo.
Naam.
Salama. Naona neno la michele.
Eh,
CRG kama nini?
ni kweli. Mchele.
Kwa muda wakati vitabu vinasainiwa, nitoe salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kutuwezesha kufika salama. Alhamdulillah, Mungu ametuleta salama. Mbele yako ni mufti wetu wa Tanzania ni maarufu, naona hata nisiseme maneno, wanafahamu vizuri kabisa, nisiseme mengi, lakini kwanza tunashukuru kwa ujio huu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amebariki wilaya yetu, tumepata hiba kubwa kwa Bwana Mufti. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kurudisha shukrani kwake Allah subhanahu wa taala. Lakini sisi Wanaigunga mbele yako tunamkaribisha na tunaamini hapa kwako amepata makaribisho ya kutosheleza kabisa. Najua kufika kwake hapa ni amani tu. Kipindi hiki ni kipindi naomba nimwachie nafasi Sheikh wetu Sheikh Mavumbi Ibrahim, Sheikh wetu wa mkoa, nadhani pia umeshakutana naye, ili akukaribishe Mufti tuweze kupata dua. Ili ofisi yetu ikipata baraka itakuwa kheri sana. Baada ya hapo, tunaomba basi utoe na wewe neno la makaribisho, kwa sababu najua ukishafikiwa lazima neno la makaribisho halikosi.
Nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mufti ametembea na msafara wa watu wengi, tunao mashehe zetu wa mikoa jirani, marafiki, na hii ni desturi ya sisi mashehe kwamba mufti huwa hatembei peke yake. Waliposikia kwamba Mheshimiwa Mufti anakuja Tabora, basi tuko nao hapa. Sasa wa kwanza ambaye namtizama, maana nafikiri msahau, simsahau Sheikh Mlewa, Sheikh wa Kilimanjaro, huyu hapa.
Karibu sana.
Halafu anayefuata ni shekhe mdogo kuliko wote kwa mashehe wa mikoa Tanzania, Shekhe Mashaka Kakulukulu, tafadhali.
Karibu sana.
Asante. Anatoka Katavi. Anayefuata ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, Kijogoo. Asalamu alaykum.
Karibu.
Unajua mwisho nini katika Jogoo? Pale Mwanza kawika, ndio maana yake hiyo. Sasa shekhe Singida ni kama mzuri. Kuna shekhe wa Singida huyo hapo, lakini pia tumefuatana na mashehe wa wilaya tunao hapa, nadhani wapo Ashraf Rashid, shekhe wa wilaya Tabora mjini manispaa, lakini pia tuna kadhi wa mkoa Sheikh Ibrahim Haji yuko hapo, lakini tuna mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya ujio wa Mheshimiwa Mufti. Hii shughuli Mheshimiwa Rasi unavyoiona, Sheikh wa wilaya Nkasi, mtizame sasa bwana, unaangalia chini bwana.
Nimekuangalia sana naona.
Sheikh wa Nkasi hapo. Lakini tuna mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ya ujio wa Mheshimiwa Mufti. Hili jambo unavyoliona linafanikiwa hivi, yeye ndio mratibu wa mambo yote kufanikiwa, mapungufu yanayojua, Sheikh Mohamed Mbega. Lakini Mufti ametembea na mama ambaye hatuwezi kumleta hapa, lakini anao wasaidizi wake, ana katibu wake Sheikh Musa Hemedi Al-Bukhari, lakini ana katibu tawala Sheikh Bagwa, Lakini ana mjumbe wa halmashauri Mheshimiwa Sheikh Jabu. Hao Mheshimiwa Dasi ndio viongozi ambao tumekuja katika msafara huu wa Mheshimiwa Mufti. Nikushukuru binafsi, nikushukuru kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora kwamba umempokea Mheshimiwa Mufti vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziara yetu hapa Igunga tumalize salama na amani. Mheshimiwa Mufti, lengo kubwa ni kutufanyia dua, na tunafanya hivi Mufti kwa sababu tumeona kule juu ya serikali yuko mama. Sasa inawezekana tena na mama wakaendelea endelea kule juu. Sasa
Vizuri sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza labda kabla ya dua nishukuru tu kwamba tumepata mapokezi mazuri toka tunaanza kuingia mji wa Igunga chini ya uongozi wa Sheikh wa wilaya, lakini pia vyombo vyako vya ulinzi na usalama vimefanya kazi nzuri. Tunaona namna ambavyo wameweza kutuhandle mpaka tumeweza kufika kwa salama. Lakini tunashukuru na wewe vile kwa niaba ya wenzangu kwa niaba ya makao makuu kuweza kupoteza muda au kureserve muda wa kuweza kutupokea hapa. Basi tumshukuru na Shekhe huyu wa mkoa, Shekhe Mavumbi, pamoja na jopo lake lote ambao toka tumeingia katika mkoa wa Tabora baada ya kutoka Katavi ameweza kutupeleka katika ziara sehemu mbalimbali, na sasa nadhani tunamalizia kwa ajili ya kutayarisha kurudi Dar es Salaam. Sisi zawadi yetu kubwa ni kukuombea Mungu wewe na wasaidizi wako wote. Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako na akuondoshee kila balaa, lakini nyote awape baraka na awahifadhi na kila nia na dhamiri mbaya. Lakini kubwa na zuri, Mwenyezi Mungu tunamuomba akurufaishe daraja yako na wasaidizi wako wote hao Mwenyezi Mungu awarufaishe daraja zao, aweze kuwatazama kwa macho mawili ya mazingatio, na wakubwa zenu wamtazame kwa jicho la upendo na mazingatio, na waone mahala gani mnastahili kuwekwa, basi wamenyanyue daraja zenu kuweza kuiweka. Hii pia tusisahau kuiombea Igunga na Tabora kwa ujumla, amani, utulivu na baraka, na nchi yetu Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu na baraka, na tuhifadhi na kila anayotazama Tanzania kwa jicho baya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. وسهل لنا بالخير كل ما نريد ونجنا من الشر كل ما نريد بفضلك يا لطيف.
Basi kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Igunga nikushukuru sana Mufti wetu Tanzania pamoja na msafara wako kwa kufika katika wilaya yetu ya Igunga. Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi, mmeweza kufika salama. Tunaamini ataendelea kutufanyia wepesi tuweze kumaliza ziara kwa usalama. Lakini kwa namna ya pekee pia kushukuru kwa kutenga muda wako kuona kuja kutembelea katika wilaya yetu. Tunaamini tunapopata baraka ya viongozi wakubwa kama ninyi, basi tunafarijika, na kama kuna mambo ambayo kidogo sisi kama wadogo wadogo yanatukwamisha kwamisha, tukiyaleta kwenu, naamini anaweza akapata majibu nzuri. Kubwa ni kwamba sisi kama serikali ya wilaya tunaendelea kushirikiana vizuri na viongozi wenzetu wa BAKWATA na viongozi wa dini kwa ujumla wake. Tunaamini kwamba bila ushirikiano mambo hayawezi kwenda vizuri, kwani wananchi tunaowaongoza, japo serikali inasema haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kwa hiyo sisi kama viongozi lazima tujenge ushirikiano kuhakikisha kwamba tunaenda katika mustakabali ambao wenye mafanikio, lakini kubwa likiwa swala zima la amani na usalama. Kwa tunaendelea kushirikiana na sisi tunahakikisha tunasimamia hayo ili kuhakikisha kama waumini wanakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya ibada na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi na maendeleo.
Lakini kubwa tunaendelea kuomba kwa viongozi wetu tunapokuwa katika ziara au mikutano, tuendelee kuwatoa hamasa au kuwaelimisha waumini wetu kuendelea kuwa na maadili mema. Tunaamini kabisa wananchi, wazazi, watoto wakiwa na maadili mema, sisi hata kwenye swala zima la ulinzi na usalama tunakuwa na utulivu, kwa maana tutakuwa tumejenga taifa lenye utulivu, na wananchi wanaposikia neno kutoka kwa kiongozi wa dini inakuwa na mashiko mapana zaidi kuliko kutoka katika eneo jingine.
Ndio.
Kwa hiyo tukishirikiana katika kuhamasisha swala zima la maadili, swala zima la amani katika nyumba zetu za ibada, tunaamini kabisa tutakuwa na taifa lenye maadili mema, tutakuwa na vizazi vyenye maadili mema na hatimaye katika kuhakikisha tunajenga taifa bora. Lakini Mufti, tunakushukuru.
Ndio.
Tunajaribu kufuatilia, tunaambiwa ni mwalimu mzuri katika swala zima la kuhamasisha namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19.
Sana. Kweli.
Kwa hiyo tunaamini hata ujio wako nalo la kupitia neno katika wilaya yetu nalo pia litaleta tija na kuwafanya wananchi wetu waendelee kujikinga zaidi na ugonjwa wa Uviko, hususan katika swala zima la chanjo.
Naam. Kweli. Sana sana. Sana.
Serikali imejitahidi kuhakikisha inataka kuendelea kuwakinga wananchi wake.
Sana.
Tuliletewa awamu ya kwanza ya chanjo, tunaelekea kingoni kuimaliza, na jana tu tumepokea awamu ya pili. Tunaamini ikija kusambazwa wananchi wengi zaidi watapata fursa ya kupata chanjo. Sasa kutokana na upotoshaji, sisi kama serikali tunasema, lakini tunaamini hata kutumia nyumba zetu za ibada, na tumeshakaa mara kadhaa vikao na viongozi wa dini.
Wa dini ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa akisikia shehe umesema chanjo hii ni muhimu, inafaa, haina madhara, yaani itakuwa ni jambo jema na ataliamini zaidi na kuona kwamba kinachozungumzwa ni sahihi.
Kweli.
Kwa hiyo katika hilo tunakushukuru na tunatamani hata katika fursa utakayopata leo basi angalau chomekee chomekee
Ndio. Chomeka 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 muhimu.
ili angalau wananchi wetu waweze kuhamasika zaidi.
Ni kweli.
Basi kwa sababu ya muda sio na maneno mengi sana, kubwa tu ni kukaribisha.
Asante.
Karibu sana katika wilaya yetu ya Igunga.
Asante sana. Asante sana.
Naamini kabisa uwepo wako utatupa faraja sisi kama wana Igunga.
Asante. Asante.
Nakushukuru sana kwa kupanga muda wako kuja kututembelea.
Mheshimiwa Dasi, mkuu wa wilaya, kuna afande hapa, ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Simama bwana. Simama kama Mgwanda hiyo. Huwa anakuja kwenye vikao vya kila siku kule mkoani, na ni mdau mkubwa wa baraza na ni msaada mkubwa wa baraza. Basi kaa.
Lakini tuko na viongozi wengine wa kamati ya usalama, tuko na kamanda wa jeshi la zimamoto, lakini yupo kaimu mshauri wa jeshi la akiba, tuko na kaimu katibu tawala. Samahani kidogo, ofisi yetu ndogo tunabana banana, lakini pia tunaye mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Gulamali, mbunge wa jimbo la Manonga.
Ndio. Asalamu alaykum.
Lakini tunaye katibu wa mbunge wa jimbo la Igunga.
Asalamu alaykum.
Basi Sheikh Mufti, tunakukaribisha sana.
Asante.